Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, je, inafaa katika sheria ya Kiislamu kuondosha haki ya kumwosha maiti wa COVID-19 au Corona kwa sababu kuna hofu ya kudhurika yule mwenye kumwosha? Tukirudi katika vitabu vya ulama wetu na fukaha wetu, utakuta ni wazi wameliweka jambo kama hili wakisema, iwapo kuna hofu ya kudhurika huyu aliyoko hai katika kumwosha maiti, basi moja kwa moja kuosha inaondoka na tunakwenda kwenye kumtayamamisha. Na bila ya shaka, iwapo vile vile katika kumtayamamisha hofu hii ya kudhurika aliyoko hai itakuwepo, na pia kumtayamamisha nayo itaondoka. Lakini hofu hii inathibitishwa na nani? Hapa ndipo mahali muhimu tusije tukateleza. Tukirudi kwa ulama vile vile wanatuambia ya kuwa hii hofu inathibitishwa na mjuzi. Kama we mwenyewe ni mjuzi, kwa hiyo utaithibitisha hii hofu wewe mwenyewe. Iwapo wewe si mjuzi, basi moja kwa moja utakwenda kwa mjuzi ili akuthibitishie kama hii hofu ipo au hakuna. Bali ulama wanatuambia ya kuwa hata kama kutahitajika kutoka pesa kuthibitisha kuwepo au kutokuwepo na hofu kama hiyo, basi ni wajibu pesa kama hizo zitoke ili tujue hofu hiyo ipo au hofu hiyo haipo. Kwa hiyo ni jukumu la wahusika wa afya, wao ndio watafute njia kama hofu kama hii ipo bado mpaka leo katika nchi yetu ya Kenya. Je, tunaweza tukafanya mikakati gani ili tuondoke kwenye hofu kama hii na tuweze kumtekelezea maiti haki yake ya kuoshwa na tuweze kuhifadhi haki za walioko hai, haki zao za afya na roho zao na jamii zao vile vile kuathirika kulingana na hali hii ya virus kama hii inayoweza kuenea mahali kwa uharaka sana. Nikinukuu maneno ya ulama wetu ili yasiwe maneno ni makavu, Al-Imam Ash-Sharawani rahmatullahi alayhi ana hashia, ana kitabu ambayo kwamba ni hashia, akimhashi Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami kwenye kitabu chake huyu Ibn Hajar al-Haytami rahmatullahi alayhi kinachoitwa Tuhfatul Muhtaj, akisema maneno haya: au khifa ala al-ghasili min sirayati summi ilayhi. Alikuwa akieleza njia gani za kuondoka kumwosha maiti na kwenda kwenye kutayamamisha. Akaja akafikia kwenye ibara hii akisema, vile vile lau kutakuwa na hofu juu ya yule mwenye kumwosha maiti kuwa anaweza kufikiwa na sumu kutoka kwa maiti ikamfikia huyu anayeosha, basi moja kwa moja osho la maiti litaondolewa kuhifadhi afya na maisha ya huyu ambaye kwamba aliyoko hai. Al-Imamu Shirbini katika kitabu chake Mughni al-Muhtaj akisherehesha kitabu cha Al-Minhaj cha Al-Imamu Nawawi, naye alipokuwa akieleza baadhi za sura za kuondosha kumwosha maiti kwenda kwenye kumtayamamisha, akituambia au khifa ala al-ghasili walam yumkinuhu tahaffudhu yummima, lau kutakuwa na hofu, kutaogopewa kwa huyu mwenye kuosha kuwa anaweza kudhurika lau atamuosha maiti, na kukakuwa hakuna namna ya kujihifadhi, walam yumkinuhu tahaffudh, na ikawa yeye hawezi kujihifadhi, hana kinga, basi tutaondoka kwenye kumosha maiti kama yule, twende kwenye kumtayamamisha. Kwa hiyo kuna rudi tena suala kama hili kwa madaktari na wahusika wa afya. Kweli hatuna mpaka sasa bado njia za kuweza kumhifadhi huyu aliyoko hai ili atekeleze hii shughuli ya kumwosha, iwe yeye amehifadhi afya yake, Amehifadhi na afya za watu, na vile vile kumetekelezewa haki ya maiti. Iwapo bado hakuna mpaka sasa, hatari hii ipo ya kuondoka kirusi kama kile kumfikia yeye huyu, basi na kuosha mpaka sasa itakuwa katika sheria inaondoka na tunaenda kwenye kumtayamamisha. Na iwapo itatokea njia ya kuwezekana kutekelezeka hili, basi moja kwa moja ni lazima waeleze watu na watu wachukue hayo maelekezo ili waweze kumtekelezea maiti kama huyu haki yake. Je, sasa twende kwenye kumtayamamisha? Kwa vile ulama wametuzungumzia nyuma, tukishindwa kumwosha twende kwenye kumtayamamisha. Bado tutarudi tena kwa madaktari, bado tutarudi tena kwa wajuzi wa afya, na ndio maelekezo ya sheria. Wao wakituambia katika kumtayamamisha pia hatari kama hii ipo, basi na kumtayamamisha pia inaondoka, kwa sababu ulama wanatuambia sababu inayokuwepo katika kuangusha asili, sababu ile ile ikawepo wakati tunapotaka kufanya badali, basi na badali pia itaanguka. Haiwezekani sababu hii iangushe asili na isiangushe badali. Kwa hiyo na wao watu wa afya mpaka hivi sasa katika nchi yetu ya Kenya, kulingana na hali na mazingara yetu ya nchi yetu ya Kenya, wanasema bado hatari hiyo ipo. Kweli waoshaji wanavaa mavazi ya PPE, kweli wanavaa goggles, wanavaa gloves, wanavaa kila vifaa vinavyohitajika, lakini wanasema ya kuwa suala la kudhurika aliyoko hai si suala la kuvaa peke yake, bali hata katika kuvua kuna hatari zake. Lau kukikosekana kwa sura fulani, basi virusi kama vile vinaweza kumdhuru yule aliyoko hai, au katika njia za kudisinfect pale mahali vile vile pia, lau patakoseka procedure zake au kusahaulika kwa namna fulani, pia panaweza pale mahali pakasababisha maafa na virusi kama vile vikaenea. Kwa hiyo kwa msingi huu tunasema ya kuwa maiti haki yake ya kwanza ni aoshwe. Haiwezekani kuoshwa, tunaenda kwenye kumtayamamisha. Na huku kutowezekana, ulama wanatuambia ni mujarrad ya kupatikaniwa khauf. Khauf ni fear. Fear ikipatikaniwa tu hiyo khauf inaanguka. Sio lazima kufika kwenye uhakika wa virus kama ile kumfikia aliyoko hai, la, hofu peke yake huwa inatosha. Na hivyo hivyo utakuta ulama wakizungumzia masala kama haya kwenye mlango wa tayammum, wanapotueleza hofu ya magonjwa, hofu ya kuzidi magonjwa, hofu ya kuchelewa kupoa, hofu ya kupoteza manfaa ya kiungo, hofu, wanazungumzia hofu. Kwa hiyo masala ya afya ya binadamu ni jambo lenye kuzingatiwa katika sheria na ulama wanalizungumzia kwa mujarrad ya khauf, si lazima kuwe na tayakun au tahaquq. Lakini vile vile ulama hawataki tuwe katika suala la waham. Waham haitakikaniwi. Waham ni kama kusema imaginary fear. Imaginary fear hairuhusiki, lazima kuwe kuna fear, na hatulazimiki kufika kwenye uhakika 100% kuwa hili jambo litapatikaniwa. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu iko wazi katika masala kama haya, imebakia ni jukumu la madaktari. Madaktari watakikaniwa wao pia katika kazi zao watafute njia ya kuwezesha huyu maiti kuoshwa, wasitulie tu wakanyamaza. La, madamu hivi sasa haiwezekani, iko hofu ya kudhurika huyu aliyoko hai, basi maiti zisioshwe mpaka tutakapopata njia ya kuwa huyu aliyoko hai hatadhurika, ili isiwe badala ya kuwa aliodhurika ni mmoja, iwe sasa waliodhurika ni wawili. Tena kulingana na virus kama hii itakuwa si masala ya wawili, itakuwa na familia na marafiki na jamii, italeta maafa makubwa katika mujtamaa wetu. Na hawa madaktari wajue haya ni masulia juu yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sheria iko wazi upande wa fiqhi. Sasa ni wao Ikiwa walioyazungumza ni ya kweli, wamesalimika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa wameyazungumza haya kuridhishana, basi wajue wana jukumu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuangusha wajibu wa dini kwa maiti kama yule. Ndio maana ulama wanatuambia ikiwa kutoa pesa kwa jambo la sunna, kwa mfano wa harusi, pesa hutoka tena nyingi, na lile jambo ni sunna harusi, lakini mara nyingine mpaka tukafika kwenye israfu ya mapesa. Basi na hili suala la kumosha ni wajib, si sunna. Lazima pesa zitoke tuweze kulitekeleza jambo kama hili. Ndiyo maana suala la wajib na suala la sunna ni muhimu sana sisi kama Waislamu kuyaweka katika vipimo vyake vinavyotakikaniwa, bila ya kumdhulumu maiti. Maiti aliswali, maiti alisoma Qur'ani, maiti alitekeleza dini yake, haitokuwa na sura ya sawa. Mwisho kabisa tumtupe na tusimtekelezee haki yake, iwapo kuna uwezekano wa kutekeleza haki kama hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.